Kwa talib ilmu atakikana aanze na misingi ya ilmu, na ilmu huwezi kuiparamia ukaichukua eti kwa pamoja.
Wa an ya'tu buyuta al-ilmi min abwabiha.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Rajab mwaka wa 1442، katika darsa ya kitabu al-Usul al-Thalatha الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح معالي الشيخ صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tulianza katika kikao kilichopita kuizungumzia taarif ya iman, na leo biidhnillah taala tutaanza kuzungumzia arkanul iman, nguzo za iman. قال الإمام المجدد رحمه الله: وأركانه ستة. Nguzo za imani ni sita. أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر، وتؤمن بالقدر خيره وشره. إن شاء الله تعالى tutagusia nguzo moja baada ya nyingine kama alivyoeleza katika maelezo Al-Allama Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. قال حفظه الله: الإيمان يتكون من أركان وشعب، فما الفرق بينهما؟ سما إيمان ndani yake muna nguzo na muna sehemu za imani, ajza. Tofauti iko wapi baina hivi vitu viwili, nguzo na vitagaa vya imani? قال: الفرق أن الأركان لا بد منها، فإذا زال واحد منها زال الإيمان، لأن الشيء لا يقوم إلا على أركانه، فإذا فقد ركن من أركان الشيء لم يتحقق. Tofauti yasema ni kuwa nguzo hamna budi lazima ziwepo. Moja katika nguzo hizi ikiondoka, basi imani yote itaondoka, kwa sababu chochote kile hakiwezi kusimama isipokuwa juu ya nini? Ya nguzo zake. Ikikosekana nguzo katika nguzo ya chochote kile, hakiwezi kusimama kitu hiko, na yale malengo yake hayawezi kupatikana. Wa amma shu'ab fa innaha mukammilat. Amma shu'ab al-iman, hivi ni vyenye kukamilisha imani. La yazulu al-imanu bizawali shay'in minha, imani haiondoki yote kwa kuwa moja katika shu'ab pengine haikupatikana. Lakinaha mukammilatun imma wajibat au mustahabbat, lakini hivi hukamilisha imani, imma ikawa ukamilishaji wake ni katika kile ambacho ni wajib, kama vile vafaradhi alivyofaradhishiwa Muislamu, au huenda ikawa ni katika vile vinavyopendekezwa kuvifanya. قال: فالواجبات لكمال الإيمان الواجب، والمستحبات لكمال الإيمان المستحب. Vile vya wajib hukamilisha ile imani ambayo ni wajib Muislamu kuwa nayo, Na vile vinavyopendekezwa hukamilisha imani ambayo yapendekezwa Muislamu kuwa nayo. Muislamu anayefanya na kutekeleza yale aliyowajibishiwa peke yake, huyu tayari amefanya vile ambavyo vitakamilisha imani yake upande wa nini, ile imani ambayo ni wajibu kwake yeye kuikamilisha. Lakini hawezi kuwa sawa Muislamu huyu anayetekeleza ya wajibu peke yake na mwingine akatekeleza ya wajibu na akaongeza juu yake yale yanayopendekezwa. Bila shaka huyu imani yake itakuwa iko juu zaidi kuliko huyu, na hii tofauti iko wazi. Qala fa idha taraka almuslimu shay'an min alwajibat au fa'ala shay'an min almuharramat, kwa mfano Muislamu akawacha chochote kile katika kile ambacho amewajibishiwa kukifanya, au akafanya chochote kile katika vile ambavyo ameharamishiwa, asivifanye yeye akafanya, fa innahu la yazulu imanuhu bilkulliyati inda ahli sunnati wal jamaa, huyu imani yake haiondoki moja kwa moja kwa itikadi ya sunnati wal jamaa, walakin yazulu kamaluhu alwajib, lakini itapungua ule ukamilifu ambao ulikuwa ni wajibu kwake yeye kuutekeleza. Fayakunu naqisa al-imani au fasiqan, huyu atakuwa ni mpungufu wa iman au ataitwa fasiq, lakini bado ni muislamu. Kama law shariba al-khamra au saraqa au zana au fa'ala shay'an min al-kaba'ir, kama kwa mfano akanywa ulevi au akaiba au akazini, yote haya ni katika madhambi makubwa, au akafanya chochote katika madhambi makubwa. Hadha yakunu fa'ilan limuharramin wa kabiratin min kaba'ir adh-dhunub lakinahu la yakfuru bidhalika, huyu atakuwa amefanya jambo ambalo ni la haramu, amefanya dhambi katika madhambi makubwa, lakini kwa kufanya hivyo haambiwi kuwa huyo amefanya nini, amekufuru na kutoka katika Uislamu. La, wala yakhruju min al-iman, hatoki katika imani, bado ni Muislamu. Bali yakunu fasiqan, bali atakuwa huyu aitwa fasiq, lakini ni fasiq milli, bado yuko katika Uislamu. ويقام عليه الحد إن كانت المعصية ذات حد، na tasimamishiwa haddi ikiwa ile maasi aliyofanya ni ya kufanywa nini haddi. Kama mfano amezini, basi huyu ikiwa bado ni bikr atapigwa mijeledi 100, na ikiwa shaingia katika ndoa atapigwa kwa mawe mpaka kuuawa. Mfano sariq atakatwa mkono, وهكذا. وكذلك من ترك واجبا كمن ترك بر الوالدين أو صلة القرابة، هذه واجبات. Kadhalika mwenye kuacha kile alichowajibishiwa, kama kwa mfano akawacha kumfanyia wema mzazi wake au akawacha kuunganisha kizazi, hivi ni vitu ambavyo amewajibishiwa. Faman tarakaha naqasa imanuhu wa kana asiyan bitarki alwajibi, anayewacha hivi imani yake hupungua na atakuwa amefanya maasi kwa kuacha kile ambacho amewajibishiwa kukifanya. Fayakunu asiyan imma bitarki alwajibi au bifi'li muharram. Kwa hivyo Muislamu atakuwa ni asi kwa moja katika mawili, imma kwa kuacha kile alichowajibishiwa kukifanya hakukifanya, au akafanya kile ambacho ameharamishiwa. Wa ala kulli hal la yakhruju min al-iman, ala kulli hal huyo hatoki katika iman, wa inma yakunu mu'minan naqisa al-iman, atakuwa ni mu'min lakini imani yake ina nini? Ina upungufu.
Hadha madhhabu ahli sunnati wal jamaa, leo hii ndio madhhabi ahli sunnati wal jamaa, khilafan lil khawariji wal mu'tazila alladhina yukaffiruna murtakiba al kaba'iri au kabira, kinyume na Mu'tazila na Khawarij. Khawarij na Mu'tazila wao wamekwenda kuwa anayefanya dhambi katika madhambi makubwa ni kafiri, na ndio ukaona kwa Khawarij wao jambo la kumuita mtu kafiri kwao ni sahali sana. Yani sasa hivi mweza kuzungumza na yeye hapo hapo akakubandika kufuru ya hajali. Na hii yanikumbusha tukio ambalo amelieleza kama sikukosea ni Ibn Khuzaima au mmoja katika wanaoviona ameandika katika Tauhid. Almuhim, aeleza kuhusu wawili katika Khawarij walikuwa wakitufu katika Al-Kaaba. Mmoja amwambia mwenzake, tara haulai, waona hao wote hao wanaozunguka katika Al-Kaaba, kul haulai kuffar, hao wote wanaozunguka hapa makafiri, illa ana wa anta, sisi ndio peke yetu tumebakia Waislamu, hao wote makafiri. Yule mwenzake kweli alikuwa khariji, lakini akaona hapa sasa nilipofikia hapa tumepita mipaka. Yani watu wafanya tawaf katika nyumba ya Allah wote makafiri, mimi na yeye peke yetu wenzangu watu wawili ndio tumebakia katika Uislamu. Yule mwenzake akamwambia, jannatun ardhuha as-samawat wal ardh uiddat li wa lak, pepo ambayo upana wake ni mbingu na ardhi, tumeandaliwa mimi na wewe tu, wenzetu wote hawaingii peponi. Taraktuha lak, pia hiyo pepo ninakuachia wewe, nenda wewe peke yako huko. Na hiyo ndio ikawa sababu ya yeye kuacha nini? Manhaj ya Khawarij. Khawarij kwao kukufurisha ni jambo sahali sana, yani kitu kidogo yaweza kumwita mwenzake munafiq, kafir, ashatoka katika Uislamu, kichwa chake halali, huwa piga, waingia peponi kufanya. Yani haya yote hayaje kutoka na wapi? Kwa sababu kwao ni sawa. Sasa ikiwa huyu Muislamu wao waweza kumtia kwenye kufuru bila ya kujali, vipi yule kafir? Mimbabi aula kumdhulumu wala wasijali. Alhasil, Khawarij i'tiqadi yao, falkhawarij yukaffirunahu wa yukhrijunahu min ad-din. Khawarij wao huyu Muislamu anayefanya dhambi katika madhambi makubwa ambayo hayamtoi katika Uislamu, wao humtoa katika iman na wakamuita kafiri, bali hayuko katika dini kabisa huyo. Na ndio ukaona wao hukufurisha viongozi. Kwa mfano, wasema kiongozi wa nchi fulani ambaye ni Muislamu kafiri. Kwa nini? Wewe huoni zile benki za riba ziko pale? Huoni kama katika nchi yake kuna benki za riba? Hebu tuulize, yule anayekula riba ni kafiri? Amefanya dhambi katika madhambi makubwa, lakini haijafika hii dhambi kumuita kuwa nani? Ni kafir. Lakini atakwambia haiwezekani, ile benki haikuwa pale isipokuwa yameruhusu, na haiwezekani kuwa ameruhusu isipokuwa ndani ya moyo wake aitakidi kuwa ni halali. Tena akaanza tasalsul mpaka akaingia ndani ya moyo wa yule mtu akamtoa katika Uislamu. Hivi ndivyo wanavyofanya. Na khariji yoyote utamwona katika kumkufurisha mtu ana tasalsul hivi, wafuatiliza huyu alafu huyu alafu sasa si kiongozi tu. Sasa akishafikia kumkufurisha yule kiongozi, atashuka na wale mawaziri wako naye, maana yake wamemridhia ile kufuru waliokuwa nao, kwa hivyo makafiri. Na wale mawaziri chini yao kuna wale wafanyikazi wale wa serikali, wao pia wameridhia mawaziri wao kuridhia yule aliyoko juu kule, kwa hivyo wao pia nani? Kafiri. Na nani mwingine? Mpaka wafikia wale wafagiaji wa hoteli, wale wasafishao, wanaotandika matandiko wale, wallahi mmoja sema mpaka wale wanaotandika matandiko pale Maka na Madina, sababu wakufurisha wale viongozi wa Saudia, pia wote makafiri. La haula wala quwwata inna lillahi raji'un. Nyinyi hili jambo muona ni sahali tu, lakini ndio walivyo Khawarij mpaka sasa, ndivyo walivyo. Na wengi katika vijana hawatanabahi na hili, sababu wengi katika vijana ile damu chemka, aona hamasa ndio kuinusuru dini.
Hamasa bila elimu. Ndio wakati ule tulikuwa tukiwaambia ikiwa una hamasa kweli we shika msahafu hifadhi. Ukimaliza kuhifadhi njoo. Bado na hamasa shika 40 Nawawia hifadhi, maliza. Ukimaliza njoo na hamasa zako shika Umdatul Ahkam, hebu hifadhi, kaa pale hifadhi. Hakuna hata mmoja hapo yuweza kufanya jambo kama hili. Ikiwa kweli unataka kuinusuru dini, basi hii njia nzuri sana kuinusuru dini ya Allah. Soma, tafuta ilmu, waelimishe Waislamu, ufahamu Uislamu, warudi katika dini ya Allah kisawa sawa. Haswa wewe ambaye unaona watu wametoka katika Uislamu, wewe ndio utakana ufanye bidii zaidi, usome, utafute ilmu. Na wallahi lau kama tatafuta ilmu atawacha haya yote anayoyafanya na atajua kuwa alikuwa katika makosa. Walmu'tazilatu yukhrijunahu min ad-din lakin la yudkhilunahu fi al-kufr. Mu'tazila ndio watu wa ajabu. Wao wasema ashatoka katika Uislamu lakini haingii katika ukafiri. Wa inma yaqulun huwa fi manzilatin baina manzilatayn la huwa mu'min wala kafir. Mu'tazila wasema wao huyu yuko katikati katikati ya ukuta, yani si mu'min wala si nini, si kafiri, yuko katikati. Hii ni katika misingi ya Mu'tazila waita almanzila baina almanzilatayn. Lakini ukirudi katika Qur'an, Allah subhanahu wa ta'ala sema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wa minkum, kuna manzila baina almanzilatayn, watu ni wawili tu, faminkum mu'min wa minkum kafir, faminkum kafirun wa minkum mu'min. Imma awe katika mrengo wa kufru al-iyadhu billah, au awe katika mrengo wa kuwa ni katika waumini. Hakuna mtu yuko katika katikati eti si kafiri wala si muislamu, hakuna kitu kama hicho. Ni moja katika ya mawili, imma yuko huku au huku. Lakini wao wakasema manzila baina almanzilatayn, isipokuwa kitu kimoja, ikifika akhira Khawarij na Mu'tazila wako sawa. Kivipi? Wote wasema kuwa sahibul kabira mukhalladun fi nar, anayefanya dhambi katika madhambi makubwa atakaa milele ndani ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo khilafu iliyoko hapa duniani baina yao ni khilafu tu ya kuzozana tu, lakini wote itikadi yao ni sawa, waishia kuwa ni kafiri ametoka katika Uislamu akifanya dhambi katika madhambi makubwa. Hadha madhhabuhum wa huwa madhhabun mubtada', hii ndiyo madhehebu yao na ni madhehebu yaliyozushwa, hayako katika dini. Mukhalifun liladilla, yanayokwenda kinyume na dalili. Wa mukhalifun lima huwa alayhi ahli sunnati wal jamaa, na ni kinyume na itikadi waliokuwa nao ahli sunnati wal jamaa. Wasababu fi dhalika taqsiruhum fi istidlal, na sababu iliyopelekea huko ni upungufu katika kutoa dalili, katika kufanya istidlal wana upungufu. Haithu akhadhu adillata alwa'id wa taraku adillata alwa'di, wamechukua dalili za makamio wakawacha dalili za rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. مثل قوله تعالى ومواجه mfano wa قول الله إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء. Allah hamsamehe anayekufa na dhambi ya shirki, lakini madhambi chini ya shirki huenda akamsamehe yule anayemtaka. Hadhihi min adillati alwa'd, hizi ni katika dalili za wa'd, bimaana zaonyesha rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. دلت على أن العاصي الذي لم يصل إلى حد الشرك والكفر أنه مرجو له المغفرة ومعرض للوعيد والعقوبة. Hii dalili ukiangalia vizuri yatuelekeza kuwa mwenye kufanya maasi ambayo hayafiki katika ushirikina na kufr atarajiwa rehma za Allah subhanahu wa ta'ala, na pia aogopewa haya makamio yasije yakampata, huenda akaadhibiwa, na akiadhibiwa ataadhibiwa kwa kadri ya nini? Kwa kadri ya madhambi aliyofanya, kisha mwisho wake ataishia peponi maadamu ni katika watu wa tauhid. Qala فإذا جمعت بين قوله تعالى ومن يعص الله ورسوله فإن له نار جهنم خالدين فيها أبدا، من أخذ بظاهرها كفر بالمعصية مطلقا. Yule anayesoma hii aya Waman ya'si Allah wa rasulahu, maasi yoyote ukimaasi Allah na mtume wake, fa inna lahu nara jahannama khalidina fiha abada, huyo ataingia motoni milele. Huyo amechukua aya hii moja akawacha nyingine. Kwa hivyo huyo anayesoma hii aya asisome nyingine yoyote, anayefanya maasi ya aina yoyote atamkufurisha. Wa in raddaha ila qawli ta'ala inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha tabayyana lahu alhaq. Lakini akirudisha hii aya katika hii nyingine, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha, ataelewa kumbe maasi yanayokusudiwa pale si yale ambayo hayamtoi mtu katika Uislamu. Maasi yale ambayo mtu hukaa milele motoni ni yale maasi ambayo humtoa mtu katika Uislamu kama shirki na nini na kufuru. Kwa hivyo lau kama atarejea kwenye aya hii nyingine itambainikia haki, wa annahu la yakhruju min ad-din, na kuwa anaifanya maasi ambayo ni chini ya shirki na kufuru hatoki katika Uislamu. Walakinahu mutawa'adun bin-nar in shaa Allahu ghafara lahu wa in shaa adhabahu, lakini aingie katika makamio haya ya moto. Allah akitaka atamadhibu na akitaka atamsamehe. Qala faqad yati alayhi mukaffiratun fi dunya au adhabun fi alqabri tukaffiru hadhihi sayiat. Huyu Muislamu huenda akapata vile ambavyo vitakuwa ni kafara kwake yeye, ni sababu yeye kusamehewa madhambi hapa duniani, kama kupata maradhi, kupata mitihani, kadhalika adhabu kaburini. Wakati mwingine Muislamu aweza kuadhibiwa kaburini kwa sababu amaliziwa kufutiwa madhambi yake, kisha kesho akhira Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe, amuingize peponi. Kwa kuna sababu nyingi ambazo huenda zikawa ni sababu ya mtu kufutiwa madhambi yake. Qala wal mukaffirat kathira, sababu za mtu kufutiwa madhambi yake na kusamehewa ni nyingi. Yubtala bil masaib, aweza kupewa mtihani akapata majanga mingi katika ulimwengu, kumbe ndiyo sababu yeye kufutiwa madhambi. Yubtala biuqubatin fi dunya, akaonjwa na mateso hapa duniani, au yuadhabu fi qabrihi, au akadhibiwa katika kaburi lake, wal iyadhu billah, au yuajjalu ila yawm alqiyamati wa yakunu tahta almashia, au atawachwa mpaka siku ya kiyama, yani hayajaisha yale makosa yake, hajafutwa yote, kisha kule yuko nini? Yuko chini ya matakwa ya Allah subhanahu wa ta'ala, akitaka atamsamehe au akitaka atamadhibu kwa kadri ya madhambi yake. هذا مذهب أهل السنة والجماعة، وهذا هو الفرق بين الشعب والأركان. هذا مذهب أهل السنة والجماعة، نهين ndio tofauti baina shu'ab al-iman na arkanu al-iman, nguzo na vile vitagaa. قال فمن ترك شيئا من الأركان فإنه يكفر، ومن جحد التوحيد وأشرك بالله عز وجل هذا يكفر. من kuacha chochote katika nguzo hizi atakufuru, na mwenye kuikanusha tauhid au akamshirikisha Allah azza wa jalla huyu pia atakufuru. Li'annahu taraka ar-rukn al-awwal, kwa sababu kwa kumshirikisha Allah amewacha nguzo ya kwanza, an tu'mina billah. Waman jahada ahada ar-rusuli yakfuru, mwenye kumkanusha mmoja tu katika mitume wa Allah atakufuru. Li'annahu taraka ruknan min arkani al-islam, kwa sababu hapo atakuwa amewacha nguzo katika nguzo za Uislamu. ومن جحد الملائكة يكفر ويخرج من الملة، ومن كفر بالبعث أو جحد الجنة أو النار أو الصراط أو الميزان أو شيئا مما ثبت من أمور الآخرة فإنه بذلك يكفر، لأنه أنكر ركنا من أركان الإيمان. Anayekanusha uwepo wa malaika atakufuru na kutoka katika Uislamu. Kadhalika anayekufuru kuwa kuna siku watu watafufuliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kufa atakufuru. Anayekanusha kuwa kuna pepo na moto, kuna sirat, kuna mizan au chochote katika kile kilichothubutu katika mambo ya akhira atakufuru, kwa sababu atakuwa amekanusha nguzo katika nguzo za iman, nao ni kuiamini akhira. Kadhalika man jahada al-qadar wa qala al-amru unuf ولم يسبق قدر من الله إنما هي المصادفة والأمور بالصدفة وليس هناك قدر كما يقوله غلاة المعتزلة فإنه يكفر أيضا لأنه جحد القدر. كذلك أن يكنوش قدر يا الله سبحانه وتعالى. Akasema haya mambo yatokea mapya hapa, Allah hajui jambo linalotokea mpaka litakapotokea. Nasallallahu alafia. Hivi ndivyo wanavyosema ghulatul mu'tazila qadariya, wakanusha qadar, wasema hakuna kilichotangulia katika qadari ya Allah, watu wafanya wanavyotaka wao. Huyu anayesema hivi atakuwa amekanusha qadar, amekufuru. Amma man taraka shay'an min ash-shu'abi fa inna hadha yanqusu imanuhu. Sema ama anayewacha sehemu katika shu'abil iman, sasa hivi vile vitagaa vya iman, huyu imani yake itapungua. Imma an yakuna naqsan likamalihi alwajib au naqsan likamalihi almustahab, lakinahu la yakfuru bidhalika. Imma itakuwa ni katika upungufu katika imani ya wajib ambayo atakana awe nayo, au yaweza kuwa pia ni upungufu katika ule ukamilifu unaopendekezwa mtu kuwa nao, lakini hatoki katika Uislamu. ثم قال وما دليل الزيادة والنقصان في الإيمان؟ Ni ipi dalili ya kuwa imani yazidi na yapungua? Qala amma dalilu ziyada, ama dalili ya kuwa imani huzidi, faqawluhu ta'ala innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum, waumini ni wale ambao anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala nyoyo zao huingiwa na hofu. Wa idha tuliyat alayhim ayatuhu, na wanaposomewa aya za kitabu cha Allah, zadatuhum imana, imani yao fanya nini? Huzidi kwa kusikia aya za Qur'an. Fadalla ala anna al-imana yazidu bisama'i al-Qur'an, hii ni dalili ya kuwa imani yazidi mtu akisikiliza Qur'an. وقوله تعالى وإذا ما أنزل سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا. ونافق walikuwa kikaa kwa Mtume sallam, ikishuka sura katika Qur'an au aya katika Qur'an, eti uulizana nani katika nyinyi imani yake nzidi? Mimi sioni itakuzidi imani. Allah asema fa amma alladhina amanu fazadathum imanan wa hum yastabshirun, wale walioamini zile aya zilizoteremka zimewazidisha nini? Iman, na wafurahia jambo hilo. Ama hawa wanafiq fazadathum rijsan ila rijsihim, hawa yazidisha najis juu ya najis na uchafu waliokuwa nao katika nyoyo zao. Sasa uweza ukamwona mtu saa nyingine akwambia mbona mimi nasoma Qur'an lakini sisikii imani yangu ikipanda. Maanake wewe muovu, jiangalie vizuri, una uovu, kwa sababu mawaidha na maneno ya Allah hayapenyi katika moyo ambao una uchafu. Huu moyo ndio chombo cha kupokea yale maneno. Ikiwa kile chombo ni kichafu, basi yale maneno ndio Allah subhanahu wa ta'ala, kalla bal rana ala qulubihim ma kanu yaksibun. Sababu ya ile kutu iliyoko katika nyoyo ndio ukamwona mtu aweza kutajiwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala mazito, hata habari hana wala hajali, aambiwe qala Allah qala rasuluhu, hata hazimgoti wasema wenyewe kabisa. Bali wengine waweza kuuliza mbona mimi sioni kama nazidi. Hivyo hivyo wanafiki walikuwa wakiuliza nani ambaye amezidi imani hapa? Hamwezi kuzidi imani ikiwa nyinyi nyoyo zenu ni chafu. Nyinyi mtazidi kufanya nini? Kupotea juu ya upotofu mliokuwa nao. Fazadathum rijsan ila rijsihim. Kwa hiyo ni hatari mtu ikiwa yasoma Qur'an na hasikii imani yake kupanda, ni hatari sana. Sababu yatakana iwe nini? Iwe kila anapotajwa Allah subhanahu wa ta'ala imani yako yapanda. قال دل على أن الإيمان يزيد بنزول القرآن وسماعه وتدبره، كما في قوله تعالى وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة. Hii ni dalili ya kuwa imani yazidi kwa kushuka Qur'an na kusikiza Qur'an na kuizingatia Qur'an, kama vile katika kauli ya Allah wama ja'alna ashabal jannati illa ashaban nari illa malaika وما جعلنا عدتهم إلا فتنة للذين كفروا ليستيقن الذين أوتوا الكتاب ويزداد الذين آمنوا إيمانا.
Fadalla ala anna al-iman yazidu bit-ta'at wat-tasdiq. Hizi ni dalili zote zinaonyesha kuwa imani yazidi kwa mtu kufanya taa na kusadikisha. Wa amma an-nuqsan fa inna kulla shay'in yazidu fa innahu yanqus. Chochote ambacho chazidi mwanzo kilikuwa katika upungufu ndio kikazidi. Kwani ilikuwaje ikawa tusema imezidi? Si ilikuwa chini ndio ikaja juu. Na chochote kinachozidi pia ufanya nini? Hupungua. Kullu shay'in qabilun liziyadati qabilun linnaqsi, hadha min nahiya. Chochote ambacho chakubali kuzidi pia upande wa pili chakubali kufanya nini? Kupungua, waliyadhu billah. Huu ni au ni upande mmoja katika maelezo haya. ودل عليه قوله صلى الله عليه وسلم في الحديث الصحيح. كذلك كنا دليل katika maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadith sahih, إن الله سبحانه وتعالى يوم القيامة يقول أخرجوا من النار من كان في قلبه مثقال حبة من خردل من إيمان. Mtoeni motoni yule ambaye ana mfano wa chembe ya khardali ndogo kabisa katika imani, mtoeni motoni. فدل على أن الإيمان ينقص حتى يكون على وزن حبة من خردل في القلب. Hii ni dalili ya kuwa imani hupungua mpaka ikawa mfano wa chembe ndogo ya khardal, ndogo kabisa. وكذلك قوله تعالى هم للكفر يومئذ أقرب منهم للإيمان، بمعنى وكريب زيد كفر كلكو إيمان. دل على أن الإيمان ينقص حتى يكون أقرب إلى الكفر. Hii ni dalili ya kuwa mtu aweza imani yake kupungua mpaka akawa karibu na kufru, aliyadhu billah. وفي قوله من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه. Angalia hii hadithi iko wazi kabisa kuwa mwenye kuuona munkar na auondoe kwa mkono wake, ikiwa hawezi basi kuna sahali kidogo, na auondoe ile munkar kwa kutumia nini? Ulimi wake. Ikiwa pia hilo hawezi, basi na moyo achukie. Wadhalika adhafu al-iman, na kule kuchukia kwa moyo ndio imani dhaifu kabisa. Mimi nashangaa bwana, nimsikia khurafi mmoja asema, aieleza hii hadithi, daktari wa Nairobi, khurafi mmoja huyu ana maajabu, jifanye mjuaji, asema wadhalika, wajua dhalika ni ishara ya mbali dha. Alafu wadhalika hapa ya kusudiwa ile kuondoa na mkono ndio dhaifu ile, lakini ya moyo ndio yenye nguvu zaidi. Hiyo mtoa wapi? Kwa akili gani? Yani yule anayeondoa munkar na moyo ni na moyo ana nguvu zaidi katika iman kuliko yule ambaye aondoa kwa kutumia mkono wake. Hii kweli yaingia hata wacha mambo ya kufahamu. Wewe waweza kuwaguta kiasi cha kufahamu hivyo maneno. Ukiambiwa bwana lile bwana jambo ukiliona pale liondoe bwana kwa mkono wako. Lile jio niliona njiani bwana liondoe. Kama uwezi bwana mwite mtu aje aliondoe. Mfano nakupa. Bwana mimi siwezi kuliondoa, hebu liondoe. Ikiwa uwezi pia basi chukia tu, lejio kwa nini liweko pale? Sasa wewe unayechukia una nguvu zaidi kuliko ile anayelibeba lile jiwe akaliondoa mahali pake. Waionaje hiyo? Kwa akili tu yani wewe waionaje hiyo? Jamaa wakamfuata akamwambia leo hiyo huo ufahamu huo umeutoa wapi? Na mimi narudi pale pale. Hawa makhurafi watapoteza wengi katika watu wasiotaka kufikiria, kwa sababu hawaelezi aya wala hadithi kwa maneno yaliyozungumzwa na wale waliowatangulia katika wanaovyuoni kabisa. Ataeleza aya na hadithi kwa kichwa chake vile kinavyomtuma, na hii ni katika kila upande wa istidlal zao. Na ndio maana utamkuta mtu hata ile nas pia hajui kuisoma, inna mujmi'un, so inna mujammi'un. Alhasil, umesikia wapi? Kuna akhi mmoja asema, sijui nani alimuuliza umesikia wapi, asema nilikuwa niko Misri nikapita hivi nikamsikia jamaa yuwasema. Hebu tuendelee. Zayak, sikia mpita kule kamsikia mmoja Akisema hivyo. Sasa wewe ukisikia tu wewe wabeba mwana. Wabeba tu wewe ukisikia. Hili jambo huulizi liko hakuna. Ni nani aliyefasiria hadithi kwa maneno kama haya? Lakini ushamsikia mtu asema wao hao ndio maulama bwana. Masalafi muflisin majuhala. Majahil wale. Na wallahi ukishika ushikamana sunna wewe utabakia mbele ya macho ya mujtamaa ni jahil wewe mpaka ufe. Sio mfahamu? Yani hawa jamaa waweza kufikia kusema Ibn Baz, Ibn Uthaymeen hata lugha wajui. Yani mtu hana haya sema maneno kama haya. Waweza kumwambia qala Sheikh Ibn Baz ama qala Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah, asema wale wajua hata lugha pia hawajui. Mtu asema maneno kama hayo. Mawahabi hawajui lugha. Na nakwambia hata awe ni mwanachuoni mkubwa kiasi gani katika mujtamaa wa makhurafat, na hata awe mzuka kiasi gani, lakini katika mujtamaa wao atakuzwa na kuwa yule ni allama, alfahama, alkadha wa kadha. Siku moja mmeona klipu moja, jamaa amekaa pale na mtu huku kwetu. Sasa hapa tunaye al-allama ambaye ni as-sawam qawam. Wow, basi naye aketi ateka, angalia hivi, afurahi ambaye yeye mashallah msimamaji wa usiku, yeye hakuna kama yeye, hakuna mfungaji kama yeye, hakuna mwenye kutoa sadaka kama yeye, hakuna mwenye kufanya kitu kama yeye. Basi afura kitwa, hamwambii yule mtu, yeye bwana we utanikata shingo shekhe, si kweli. Lakini ndio ilivyo, eh? Ndio ilivyo, na sisi tumekubali. Semeni mtakavyo, tuko humo humo tu sisi, humo humo tu. Mkidanganya watu tutawaambia mwadanganya. Yani hao jamaa watu wana kero wewe, nyie hamjui tu. Jamaa wana watu wa sunna ni kero kweli hapo. Tusema si yule ataondoka nyimo. Akiondoka mmoja waja 10. Sheikh Muqbil rahmatullah alayhi alikuwa akisema in mata muqbilun faqad taraka khalfahu muqbiluna kuthur. Muqbil leo akifa amewacha muqbil wengi huko nyuma. Kwa msione wakiondoka hawa basi ndio mshasalimika. Kuna wengine wengi kuliko wale ambao nyuma waona. Alhamdulillah. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kila wakati atasimamisha yule ambaye atasimamishia hujja watu wasiwe na hujja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. المهم دل على أن الإيمان يضعف أو أي ينقص، فالإيمان إذن يزيد بالطاعة وينقص بالمعصية. Hii hadithi iko wazi kwa imani kuna nyingine ina nguvu na nyingine imani yao dhaifu, na kwa imani yapungua. Hizi ziko wazi hizi adilla kuonyesha kuwa kauli ya ahli sunnah wal jamaa ina nguvu katika hilo. Wa arkanuhu sita insha Allah taala. Kuanzia hapo tutaanza kueleza katika kikao kitakachokuja. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fik.